Kuambia watu ngoma nilofanya Shobi Yopa. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana ngoma kali kama nilofanya naye. So wajua kama ngoma nilofanya naye ni kubwa, ni hiti.
Ndio.
Kwa hiyo tukaribia tarehe 15 nitakuwepo na ngoma na Shobi Yopa na ni kubwa, ni kali. Ni hit song.
Ni hit song, au sio?
Mwambie, muulize.
Talent.
Sio mziki mzuri tu, ni mziki ambao yani ni wimbo ambao unabeba EP yake. Muulize atakwambia ni wimbo mkali bro.
No, mpaka Shobi Yopa anacheka. Njoo tupe maelekezo.
Ni wimbo ambao unabeba EP yake.
Mimi mpaka nicheke, mimi napenda.
Wala tusifichane.
Mimi napenda kwa maana kila artist anaongea hivyo. Yaani kila mtu anaongea kwamba wimbo wake ndio wa kwanza. Nafikiri yani kila mtu anaongea hivyo, lakini sasa mimi nitapenda watu watupatie masikio yani.
Kwa mtazamo wako unatuambiaje?
Ni wimbo mkali.
Mimi kwa mtazamo wangu kila ngoma ni kali, kila collab ni kali.
Kila ni kali lakini anza na ya kwangu kwanza.
Talent.
Maana ni
Mimi nimeipokea na itamfikia.
Okay.
Yeah.
Tarajia nini siku hiyo kutoka kwa mume wako?
Mambo makubwa.
Au sio?
Yeah.
Muziki mzuri kutoka kwake.
Ndio.
Au sio?
Yeah.
Unaipa asilimia ngapi kazi ya mume wako kwenye albamu ya Shobi Yopa? Kusikia before kutoka au
Laza nyumbani. Yaani wewe hujamalizia, nafikiri wote wanajua hujamalizia lakini laza ujue ni ile ile. Laza ni ile ile.
Laza ya nyumbani. Nakubali sana wazee wangu.
Furahia.
Okay. Ndio.
Tumefanya kazi kubwa, nafikiri mtaisikia.
Au sio?
Kikubwa ni kwamba tuombeane dua, tuwe pamoja siku hiyo.
Okay. Tarajia nini kutoka kwenye kazi ya Apolite Thomas ambaye ameshirikishwa na Shobi Yopa kwenye album inayokwenda kwa jina la Nyarugusu Talent?
Of course.
Sio kwamba nashindwa. Nimefurahi, nimeshukuru kwa kumfikishia, so ataikuta hata msiwe na wasi.
Au sio?
Yeah.
Tunajua nini ambacho Bobo atakwenda kuifanya siku hiyo ya tukio? Wewe kama mke wake unavyoamini mume wako uwaga akialikwa kwenye sherehe huwa anaenda kufanya vitu vyake vile. Okay.
Yes, albamu yako naisubiri kwa hamu, ndio kitu naweza nikaambia mashabiki.
Ndio.
Yes, mandugu zetu wa Alexandra na Benety Media, tuwe ready kusubiri EP albamu ya ndugu yetu Shobi Yopa.
Ndio. Okay.
Nafikiri ndio itakuwa the first album kwake na itakuwa ni special kwa Nyarugusu nzima, kwa sababu unaona title ya EP Nyarugusu Talent.
Ndio. Okay.
Unajua unapoalikwa ina maana umethaminika sana.
Ndio.
Cha pili kwamba Mungu akibless tutakuwepo kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
Okay.
Tutakuwepo na imani kwamba kila kitu kitakwenda vizuri sana.
Au sio?
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa. Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy the Chief, ukipenda niita Edo Master, takuwa hujakosea bwana. Au vipi? Na hapa bwana tupo na Shobi Yopa. Au vipi? Kumbuka kuwa Shobi Yopa ameandaa tukio lake ambalo ni EP yake ambayo inaitwa Nyarugusu Talent, au vipi? Na sasa hivi hapa tumetoka tumetembelea baadhi ya wasanii ambao wameshirikiana naye kwenye kazi hizo hapo ili kuwapa kadi. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Then kamera niko na Director Zege. Director Zege, twenzetu ndugu yangu.
Asante.
Yeah, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media pamoja na Alexander TV Online, tumewasili kwa Dick Real na hapa niko na Shobi Yopa pamoja na Bimdada Huba. Au sio bana, lengo ni lile lile, wote tunaelewa kwamba tunaleta kadi ya Nyarugusu Talent, au sio bana? Yeah, labda tusiwe waongeaji, tufanye kile ambacho kimetuleta kwa sababu tuokoe muda, nakwambia mambo ni mengi, muda ni mchache.
Kabisa. Yeah, mimi nakuja kumletea braza yangu kadi ya kumkaribisha kwenye Nyarugusu Talent kwa sababu kuna mapishi ambayo tuliandaa mimi na yeye mle ndani, kuna madini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na kadi ya braza hapa ambayo niko nayo kwa sababu ya kuja kumkaribisha kwenye Nyarugusu Talent.
Okay. Ndio. Okay.
Ndio.
Yeah, naona mkononi Bimdada Huba ana kadi ya Dick Real, au sio bana? Kwanza una kitu gani ambacho unaweza kumwambia bro kutokana na mwaliko ambao umeweza kumfikia, na tunaelewa kwamba ni moja pia wasanii ambao wameshiriki kwenye kazi pamoja na Shobi Yopa ya Nyarugusu Talent ambayo itakuwa ni albamu yake ambayo kwenda kuiachia, lakini pia una kitu gani ambacho unaweza kumwambia kuhusiana na tukio hili hapa la siku hiyo?
Nitamwambia karibu, akaribie kwenye tukio kwa sababu tukio litakuwa ni kubwa zaidi.
Ndio. Okay.
Na la kupendeza kwa sababu siamini kwamba walifanya tofauti. Naamini walifanya kazi ni kubwa na zote ni nzuri na zikipostiwa nahisi mashabiki watafurahia kazi za wasanii.
Ndio. Ndio. Okay. Labda tungeenda moja kwa moja kwenye jambo ambalo wengi walikuwa wakisubiri. Ningetamani kuona kadi ikimfikia Bwana Dick Real, au sio bana? Pokea kaka kwa mikono miwili.
Kwa heshima.
Au sio?
Au sio? Kuna kitu gani ambacho unaweza kuongea kutokana na huu mwaliko ambao umeitwa, lakini pia umeshiriki kufanya kazi pamoja na Shobi Yopa ambayo ni kazi yake ambayo ipo kwenye albamu yake bana ya Nyarugusu Talent?
Kwanza kabisa nashukuru kwa kualikwa.
Okay.
Unajua unapoalikwa ina maana umethaminika sana.
Ndio.
Cha pili kwamba Mungu akibless tutakuwepo kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
Okay.
Tutakuwepo na imani kwamba kila kitu kitakwenda vizuri sana.
Au sio? Tarajia nini siku hiyo kutoka kwa Dick Real?
Tutarajie vibe kubwa, ngoma ni kali ambayo tumefanya na Dogo, ngoma ni kubwa, nafikiri ndio ngoma number 1.
Okay.
Kuwa na vibe kubwa. Kwa hiyo mashabiki zangu wawe tayari kuja kusikiliza na kushuhudia kitakachoendelea.
Okay.
Yeah.
Yeah. Nadhani muda umetutupa mkono sana, au sio bana? Tumemwachia kaka kadi, inabidi twende sehemu nyingine, au sio? Niko na Shobi Yopa lakini pia niko na Bimdada Huba na hapa tulikuwa kwake Dick Real, au sio bana? Ni muda wa kwenda kuwagawia mastaa wote ambao wameshiriki kazi kwa pamoja na Shobi Yopa kwenye Nyarugusu Talent ambayo ni albamu yake, na tunakwenda kuwapa watu kadi kwa sababu ya kwenda kuvaibuka siku hiyo hapo ya tukio, au sio bana? Mimi naitwa Ismakani, hapa ni Benety Media, lakini pia niko na Alexander TV Online.
Kwa sababu taarifa mimi
Yeah, kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online pamoja na Benety Media, na hapa tupo kwa Kizo Boy Obio Brand, au sio bana?
Yes.
Wote tunaelewa kwamba Shobi ana tukio lake na hapa amekuja kumtembelea msanii mwenzake ambaye ameshiriki naye kwenye album na amekuja kumwachia kadi ambayo hii ataitumia kama kiingilio ya kuingia ukumbini siku ya tukio, au sio bana?
Yeah.
Bimdada Huba, tumefika mazingira ya kwake Obio, au sio? Una kitu gani kwanza ambacho unaweza kumwambia kutokana na kadi ambayo siku ya leo mmeweza kumletea?
Mimi nitamwambia akaribie.
Ndio.
Tumeleta kadi kwa upendo kwa sababu tunamthamini, tunajua thamani yake kwenye sanaa na kwenye sherehe yetu pia.
Okay.
Kwa hiyo kadi yake imemfikia kama hivi, akaribie sana tarehe 15 Jumamosi wiki ijayo.
Okay. Ningetamani umpe kadi yake bana, au sio? Obio Brand, siku ya tukio ya Nyarugusu Talent, au sio?
Yo.
Tarehe 15 tunakwenda kukiwasha. Una kitu gani ambacho kwanza unaweza ukawaambia watu kutokana na ujio wa kadi hii kuweza kufikia, lakini tunaelewa pia umeshiriki kazi ya pamoja na Shobi Yopa.
Mimi naweza kusema kwanza kwenye swala la kadi amenikosea. Ina maana mimi mwenyewe ni kadi. Sasa unanileteaje kadi?
Hatujakosea, unajua nini? Hii hapa ni welcome special for you. Karibuni kwa watu ambao tumetengeneza mapishi kwenye Nyarugusu Talent. Sasa haiwezi kuwa usikie mitaani, Shobi niliona tu mtandaoni sikujua. Hapana, inatakiwa nikufikishie mwanangu yale mapishi yetu tunayala tarehe 15, ndio sababu ya mimi kukuletea mwaliko.
Ina maana unajua mimi brand mzee. Sasa
Obio.
unaletea Ina maana unaleteaje watu Black Devil bar sa heshima yako.
Obio brand.
Mbona jina langu alipo sasa kwenye kadi?
Kizo Boy Obio Brand imeandikwa hapo mzangu au
Kizo Boy Obio. Haina shida, tutakuwepo tarehe hiyo tarehe 15 Agosti. Tutakuwepo, bali tu naweza nikasema asante sana ndugu yangu, na mimi siendi kwa sababu ya sherehe. Kwa sababu naona hapa umeandika ni kwa niaba ya uzinduzi wa albamu.
Okay.
Yes, albamu yako naisubiri kwa hamu, ndio kitu naweza nikaambia mashabiki.
Ndio.
Yes, mandugu zetu wa Alexandra na Benety Media.
Ndio.
Tuwe ready kusubiri EP albamu ya ndugu yetu Shobi Yopa.
Okay.
Nafikiri ndio itakuwa the first album kwake na itakuwa ni special kwa Nyarugusu nzima kwa sababu unaona title ya EP Nyarugusu Talent.
Ndio.
Ina maana inabeba jina la hapa tulipo sasa, ina maana watu watakuwa tu ready kupokea albamu ya mshikaji huyo.
Okay.
Yeah.
Yeah. Nadhani mimi sitakuwa na mengi, naamini ya kwamba tayari kadi ya kwake Obio Brand imeweza kufika mikononi mwake na ni muda wa kumfuata star mwingine ambaye ameshiriki kwenye kazi pamoja na Shobi Yopa. Twende kwa pamoja tukampe mwaliko wake ili tarehe 15 tuweze kukiwasha pale Black Devil. Au sio bana? Hapa ni Alexander TV Online, lakini pia niko na wanangu wa Benety Media. Twenzetu.
Wale ambao walishiriki kwenye
Yeah, na kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online pamoja na Benety Media, na hapa tumewasili kwenye kasri la Malkia Zuu, au sio bana? Niko na Bimdada Huba, niko na Shobi Yopa, na hapa tumekutana na Zuu, naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshiriki sambamba kuwezesha kazi ya Nyarugusu Talent ambayo ni albamu ya kwake Shobi Yopa, au sio bana?
Mike kwa Bimdada Huba. Kwanza una kitu gani ambacho unaweza kumwambia Malkia kutokana na ujio wa nyinyi kuweza kufika hapa na kuweza kumletea kadi yake?
Bwana, tupo kwa Malkia, tunampenda sana, tumekuja kumpa kadi yake kwa sababu tunajua Malkia amefanya kazi na Shobi Yopa kwenye EP yake, kwenye albamu yake.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nahisi siku hiyo itakuwa ni siku ya vibe, tutavaibuka kwa pamoja, tutakiwasha kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja kumpa kadi yake kama msanii wetu, malkia wetu.
Ndio.
Kadi yake imfikie na wakaribie sana kwa sababu vibe ni la kutosha.
Ndio. Huyu pia ni Malkia kwa Huba.
Sasa ndio jina lake jamani, Huba ni Huba na Malkia ni Malkia.
Mimi ulisema Malkia wetu.
Uba ni Malkia wa watu wote.
Yes, jina.
Au sio?
Kwa hiyo ni jina lake. Kwa hiyo mimi nikisema Huba na mimi ni Huba. Mimi ni ndio.
Mtoto Huba.
Mimi ni mtoto.
Nakubali sana. Au sio? Alafu upo kwa Malkia.
Ndio.
Okay. Kwanza Malkia Zuu, kuna kitu gani ambacho pia unaweza ukazungumza kutokana na ujio wa kuweza kuletewa kadi na Shobi Yopa, lakini pia umeshiriki naye kwenye kazi, au sio? Kuna kitu gani ambacho unaweza ukatuambia kwanza kuhusiana na hili ambalo sasa hivi linaendelea?
Cha kwanza mmeni surprise.
Okay.
Sikutegemea hadi mmekuja vupo nyumbani kwangu kwenye kasri.
Kasri la Malkia.
Yeah, so nimeshukuru na mimi cha kuambia watu ngoma nilofanya Shobi Yopa.
Malizia vizuri bwana.
Sidhani kama kuna mtu ambaye ana ngoma kali kama nilofanya naye. So wajua kama ngoma nilofanya naye ni kubwa, ni hiti.
Ndio.
Kwa hiyo tukaribia tarehe 15 nitakuwepo na ngoma na Shobi Yopa na ni kubwa, ni kali. Ni hit song.
Ni hit song, au sio?
Mwambie, muulize.
Unasemaje bwana kuhusiana na kazi?
Mwanangu mimi napenda sana kwa sababu kila mmoja anajikubali. Nafikiri hata Brother Dick naye aliongea ngoma yake ndio ya kwanza. Obi akaongea yeye ngoma yake ndio ya kwanza.
15 tukutane, tutasikiliza sote.
Sasa au sio?
Ndio.
Tarehe 15 tukutane alafu tuone kazi ya nani itakuwa ni hit song.
Kali.
Au sio?
Yes.
Malkia ametisha mle ndani.
Kaka unijui?
Nakubali sana, au sio bana? Yeah, kama unavyoona nilikuwa na Malkia lakini pia nilikuwa na Bimdada Huba. Waga nikichukua time ya kuzungumza nao tunaweza tukakesha, au sio bana? Ni muda wa kwenda kwa masta wengine kuweza kuwafikishia kadi. Nadhani tulikuwa kwenye kasri la Malkia na ni muda wa kuondoka, au sio bana? Hapa Alexander TV Online, mimi naitwa Ismakani na hiyo hapo pia ni Benety Media ikiwa pambamba au ikiwa sambamba na Alexander TV Online. Twenzetu.
Abido. Obio.
Kikala obe machiko. Soja kula ugali siku nyingine.
Ulikuwa na mziki.
Kule uwanjani.
Uje anzalani kule uwanjani. Kumbe ni hapo tu karibu masomo. Sasa mbali.
Kwenye kazi leo.
Leo ameona kazi.
Sema.
Hajaingia ndani.
Hajaingia ameshia nje.
Ni nje tu.
Eh bwana, twende hapa sokoni kuna
Unakaribishwa.
Ndo bahati yake.
msanii mwingine mmoja hapo.
Unakaribishwa ingie ndani.
Halo. Uko hapo sokoni?
Mimi
Simama hapo hapo tuzunguke vipande vitende hapo sokoni hapo kwa
Dogo panda panda.
Action quality.
Yeah, kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online pamoja na Benety Media, na hapa tumewasili nyumbani kwa Bob GM, lakini hatujamkuta yeye, tumemkuta mke wake. Huyu hapa ni Sabobo, lakini tunaelewa wote ni mwili mmoja. Tukimpa Sabobo ni sawa tumempa Bob GM, au sio bana? Bi Mdada Huba, kwanza una kitu gani ambacho unaweza kusema kutokana na kadi ya Bob GM kuwa kwenye mwaliko wa Nyarugusu Talent?
Bwana brother, popote ulipo kadi yako imefika ya Nyarugusu Talent. Na hisi tutavaibuka kwa pamoja tarehe 15 kwenye ukumbi wa Black Devil Ultra.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha nyote, pia kadi yako ikufikie na hisi ukifika utaikuta.
Ulifanya.
Vibe yako inahitajika, uwepo wako pia ni muhimu. Karibu sana.
Au sio? Alimba na wewe Esamboloke. Esamboloke, Esamboloke. Huko mimi sitaki niende sana. Au sio? Ningeomba hiyo kadi iweze kumfikia Sabobo ambaye ni mke wa Bob GM. Asante. Au sio?
Bob GM.
Okay. Kwanza una kitu gani ambacho unaweza kusema kutokana na mwaliko huu ambao umeweza kumfikia mume wako, ingawa wewe ndo umekuwa kama mwakilishi wake kwenye kupokea? Lolote kwa niaba yake, yani uongee kama sasa wewe ndo Bob GM. Okay. Mke wako sasa la kuongea. Why
Bob GM, mke wako amekosa neno la kuongea mbele ya kamera.
Tukiwa tunakuletea zile comments kwenye t-shirt sio unachukia. Leo tena Mrs. Bobo GM ameshinda kuongea mbele ya kamera. Basi shukuru.
Anataka sawa awaaminishe
Sio kwamba nashindwa. Nimefurahi, nimeshukuru kwa kumfikishia. So ataikuta hata msiwe na wasi.
Au sio?
Yeah.
Tunajua nini ambacho Bobo atakwenda kufanya siku hiyo ya tukio? Wewe kama mke wake unavyoamini mume wako uwaga akialikwa kwenye sherehe huwa anaenda kufanya vitu vyake vile.
Waga ni mtu
Mume wangu ni mtu wa vibe.
Hapo kuna mapishi makali hapo ambayo tumefanya na mume wako. Shobi Yopa nimefanya na mume wako kazi yetu itoe sherehe. Ipo kwenye albamu yangu mimi ya Nyarugusu Talent. Kwa hiyo mimi nitakachowaambia watu, japo kwa shemeji labda hajui mapishi tunatengeneza mimi na mume wake. Kuna vitu vikali bro. Nafikiri kila msanii anasema ngoma yake ndio itakuwa ya kwanza. Nafikiri hata Bobo Jim angekuwa hapa angesema ile ngoma yake itakuwa ya kwanza.
Au sio?
Yeah.
Sababu amefanya maunyama.
Maunyama ipo kwa utele.
Au sio? Yeah, kama ambavyo umeweza kusikia ni machache kutoka kwa Shobi Yopa, na hapa nilikuwa na Bimdada Uba na tumekuja kuwakilisha kadi ya kwake Bob GM, naye pia amehusika kwenye kupika muziki mzuri kwenye Nyarugusu Talent, au sio bana? Mimi ni Smakani na hii hapa ni Alexander Online, lakini pia niko na wanangu wa Benety Media. Ni muda pia wa kuondoka kwenda kutembelea master wengine, au sio? Okay, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media, lakini pia Alexander TV Online, na hapa niko na Emadi, na sio bana? Tunaelewa pia kiongozi mmoja wa watu ambao amehusika kwenye kupika muziki mzuri wa kwake Shobi Yopa, na amehusika pia kwenye albamu ya Nyarugusu Talent, au sio? Bimdada Uba, unatuambiaje kuhusiana na ujio pia wa Yemadin kwenye tukio letu la siku ya Nyarugusu Talent?
Eh bwana, tupo kwa Emadi, ni kiongozi wa wasanii Nyarugusu. Tunakuja kumpa kadi yake ya shughuli yetu ya Nyarugusu Talent ambayo itafanyika tarehe 15 mwezi huu. Tutakuwa vibe la kutosha. Kwa hiyo kiongozi, kadi yako hii hapa. Karibu sana, tujumuike kwa pamoja.
Nimsaidie. Au sio? Okay. Kuna kitu gani ambacho unaweza kutuambia kutokana na huu mwaliko ambao umeweza kufikia siku ya pale?
Hebu rudia tena kwanza, sana simu ilikuwa imeita kidogo sikusikia.
Kuna kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki wanaofuatilia muda huu kutokana na ujio wa kadi hii ambayo inaonyesha ishara kwamba Yemadin pia ni mmoja wa watu ambao wamehusika kwenye kupika albamu ya Nyarugusu Talent?
Mashabiki nawaambia kwanza nawapenda sana.
Okay.
Shukrani sana kwa support zenu, kwa sababu bila nyinyi hakuna sisi, na nimo katika hiyo albamu. Yeyote ambaye anajua kama mimi naimbaga vizuri, basi siku hiyo asikose, kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo vinaandaliwa kule, usikose.
Okay.
Nyarugusu nawaambia tena mara ya tatu, usikose, maana ukikosa utapitwa na vitu vingi.
Au sio?
Yeah.
Okay. Kuna kitu gani ambacho pia utakuja umetuandalia siku hiyo ya tukio?
Nawaandalia sauti nzuri kama kawaida yangu.
Attention.
Vibe la kutosha.
Okay.
Najua kwamba kuna misosi, nimeambiwa hivyo. Maana mimi napenda sana msosi, sijui makuku kuku sijui nini. Kwa hiyo hiyo ndio vitu ambavyo vinafanya kwanza mimi niwepo pale, kuku kwanza. Au vingine baadaye. Vingine ni siri. Siwezi kutangaza.
Yeah, nakubali sana. Labda kwa kuokoa muda pia nadhani kadi ya Emadin tumeshamfikishia, ni muda wa kuondoka na kwenda kuwapelekea masa wengine, au sio?
Kadi
ipo bwana.
Sawa.
Okay, yeah. Ni muda wa kuondoka kwenda kukutana na masa wengine. Mimi naitwa Ismakani. Yeah, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online pamoja na Benety Media, na hapa tumeleta kadi ya kwake Nyagoman Mbuzi la Kibembe, lakini tuseme bahati mbaya tujamkuta, lakini akijaribika kitu bana, mkewe yupo Shani Bebesa, huyu atasimama kama mwakilishi wa kupokea kadi ya mume wake. Na wote tunaona kwamba Mbuzi pia ameshiriki vyema kwenye Nyaru Talent, sio bana, kwake Shobi Yopa tarehe 15 tunakwenda kukiwasha. Binti Dauba, kwanza una kitu gani ambacho unaweza kutuambia kutokana na kadi ya mwaliko wa Nyagoman Beberu Mbuzi la Kibembe?
Eh bwana, sisi tunawakaribisha brother kwenye sherehe yetu ya Nyarugusu Talent.
Okay.
Ambayo itafanyika tarehe 15 mwezi huu. Na hisi umefanya vizuri kwenye ngoma, kwenye albumu, na hisi umeua sana.
Okay.
Kwa kadi yako imemfikia mke wako, tunakukaribisha sana, ukaribie kwenye shughuli yetu, kutakuwa vibe la kutosha.
Okay.
Uwepo wako ni muhimu sana.
Okay. Yeah.
Yeah.
Labda tusiandikie na mate na wakati wino upo, au sio? Ningeomba kadi ya kwake Nyagumeni iweze kumfikia mke wake mwili mmoja. Attention.
Asante sana. Unaendeleaje bwana?
Niko poa.
Okay, kuna kitu gani ambacho unaweza kutuambia kutokana na kadi ya mume wako, pia ni watu ambao pia ameshiriki kwenye kazi ya Nyarugusu Talent?
Mimi nimeipokea na itamfikia.
Okay.
Yeah.
Tarajia nini siku hiyo kutoka kwa mume wako?
Mambo makubwa.
Au sio?
Yeah.
Muziki mzuri kutoka kwake.
Ndio.
Au sio?
Yeah.
Unaipa asilimia ngapi kazi ya mume wako kwenye albamu ya Shobi Yopa?
100% kozi ni mpambanaji.
Okay.
Yeah.
Unaamini pia humo ndani anaweza kuwa amefanya vizuri?
Ndio, uhakika.
Au sio? Au pia sikio Shani hatotokea kwenye tukio kidogo?
Sijajua. Ila ikiwezekana nitakuwepo.
Labda Shobi njoo bana. Njoo
Sasa hayo ni mambo ya kumuuliza mume wake, maana mume wake ndo ana maamuzi ya kumruhusu aende kwenye sherehe na asiende.
Okay.
Kwa hiyo akiwepo atakuwepo wake zake wote, kwa sababu wake zake wote ndio wasanii na wanafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo na imani kwamba watakuwepo kwa sababu mume wao atakuwepo.
Ndio. Okay. Nadhani haina hata haja pia Shobi kuongea. Naona Huba tayari amefix kila kitu, au sio? Yeah, mimi naitwa Ismail na hii hapa ni Alexander TV Online, kuna Benety Media na hapa tukuja kuacha kadi ya kwake Mbuzi la Kibembe Nyagumen na imeweza kumfikia mke wake. Naamini Mbuzi atafanya kile ambacho wote tulitarajia atakifanya siku ya tukio. Au sio bana? Ni muda pia wa kutembelea masaa wengine na kuweza kuachia kadi, au sio? Director zangu twenzetu. Okay, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online pamoja na Benety Media, na hapa tumekutana na Champion Boy, pia ni moja ya maartist ambao wamehusika vyema kwenye kazi au kwenye album ya Nyarugusu Talent. Au sio bana? Bimberoba, attention. Uko wapi mama? Vipi hali?
Poa.
Kama ka. Ulikuwa nyuma yangu mpaka naweza kuchanganyikiwa sikuoni.
Bwana, tupo na Frank sio tena. Tunakuja mpaka kadi yake ya sherehe ya Nyarugusu Talent. Kwa nahisi kumpelekea mtu kadi ni kumthamini.
Ndio.
Pia tunahitaji uwepo wake kwenye sherehe kwa sababu sherehe itakuwa na vibe la kutosha.
Ndio.
Tutavaibuka kwa pamoja. Kwa akaribie kwenye sherehe yetu.
Okay.
Ambayo ni ya Nyarugusu Talent.
Au sio? Kadi yake hiyo hapo. Labda Champion Boy, na kitu gani ambacho unaweza ukatuambia kuhusiana na mwaliko wako ambao pia umealikwa, lakini pia ni moja ya artist ambao umehusika vyema kuweza kutupikia muziki mzuri ambao unapatikana kwenye albamu ya Nyarugusu Talent.
Sio mziki mzuri tu, ni mziki ambao yani ni wimbo ambao unabeba EP yake. Muulize atakwambia ni wimbo mkali bro.
No, mpaka Shobi Yopa anacheka. Njoo tupe maelekezo.
EP yake. Wala
Mimi napenda. Mimi napenda kwa maana kila artist anaongea hivyo. Yaani kila mtu anaongea kwamba wimbo wake ndio wa kwanza. Nafikiri yani kila mtu anaongea hivyo, lakini sasa mimi nitapenda watu watupatie masikio. Yani
Kwa mtazamo wako unatuambiaje?
Ni wimbo mkali.
Mimi kwa mtazamo wangu kila ngoma ni kali, kila collab ni kali.
Kila ni kali, lakini anza na ya kwangu kwanza. Maana ni wimbo mkali. Sasa ipo hivi. Niseme tu asante, asante kwa kupokea mwaliko, ni heshima kubwa sana nimepata kadi. Na niseme tu mashabiki wote wa Franksio, njooni siku ya itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe 15.
Tarehe 15 Nyarugusu Talent, tuje tumsupport Shobi Yopa.
Malizia mwanangu
Nafikiri itakuwa ni mwezi huu, si ndio hivyo? Black Devil kule. Mimi nimesema hivi, wimbo wangu ni mkubwa, mashabiki zangu ni wakubwa pia watakuja. Ambaye atashinda nyumbani tutamchomekea.
Itabidi afuatiliwe. Kwa nini amekaa nyumbani? Siku ya tukio kubwa amekaa, tutamfuatilia, au sio?
Kwa umakini.
Yeah, mimi naitwa Ismakani na hii hapa ni Alexander TV Online, kuna Benety Media. Tulikuwa na Frank Shio na mwaliko wake umeweza kumfikia, ni artist anayekwambia kwenye EP kazi yake au ni upinzani, au sio bana? Kikubwa tukutane siku ya tarehe 15 tuweze kukiwasha kwa pamoja, au sio? Ni muda pia wa kutembelea master wengine, ningeomba madirekta zangu tuweze kuongozana kwa pamoja tuweze kuondoka na kuingia mtaani, au sio bana? Madirekta zangu twenzetu. Yeah, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online pamoja na Benety Media, na hapa tumewasili kwake moja kati ya malijendi ambao waliwahi kufanya vizuri sana kwa muziki hapa nyumbani kwetu kipindi bado tupo wadogo, aliwahi kukiwasha miaka ya nyuma au sio? Hapa namzungumzia bwana Apolite Thomas, au sio? Ni aje mzee wangu?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa.
Karibuni ndugu zangu.
Asante sana, tushakaribia, au sio? Yeah. Kikubwa kwanza pia ningetamani sikie neno lile kutoka kwa Shobi Yopa kutokana na mwaliko ambao siku ya leo ameweza kumletea Apolite Thomas. Na kitu gani ambacho unaweza kutuambia kutokana na mwaliko huu hapa ambao uko nao mkononi mwako?
Yeah, kwanza mimi nitazidi kutoa shukrani zangu za dhati sana kufanya kazi na Apolite Thomas, Mr. Ngochero.
Asante.
Yeah, nimefanya naye kazi kwenye albamu yangu itwayo Nyarugusu Talent ambayo itakuwa out tarehe 15. Hii hapa ni mwaliko wa welcome kumwambia karibie kwa mapishi tuliyotengeneza.
Okay.
Yeah, ndio.
Au sio?
Ndio.
Yeah. Labda tusiongee sana, ningeomba kadi yake awe nayo mkononi alafu kuna mengine nitazungumza naye, au sio?
Hapa ni Mr. Ngochero, Apolite Thomas Golgotha.
Au sio?
Osama Bin Laden.
Nakubali sana, au sio? Yeah, kwanza una kitu gani ambacho pia unaweza ukatuambia Kutokana na huu mwaliko ambao siku ya leo umeweza kukufikia.
Kwanza nimeshukuru sana kupata nafasi kama hii ndugu yangu ku appreciate kuniletea kitu kama hichi.
Ndio. Ndio.
Ya, na mimi namsupport sana kwa vitu anavyovifanya, anafanya vitu vikubwa sana.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda, nimefurahia.
Ndio.
Tumefanya kazi kubwa, nafikiri mtaisikia.
Au sio?
Kikubwa ni kwamba tuombeane dua, tuwe pamoja siku hiyo.
Okay. Tutarajia nini kutoka kwenye kazi ya Apolite Thomas ambaye ameshirikishwa na Shobi Yopa kwenye album inayokwenda kwa jina la Nyarugusu Talent?
Of course naendelea kumwombea kwa Mungu. Na pia hiyo kazi tulifanya siwezi kudanganya, ni kazi kubwa bro.
Ndio.
Tumefanya kazi kubwa ambayo katika album ndio kazi zote zinaweza kuwa kubwa, lakini ile tulifanya inaweza kuwa zaidi ya zote nafikiria.
Au sio? Kila msanii ambaye tunafikia kumpa kadi, nadhani hata ili pia Shobi aliongea kabla kwamba kila msanii anasema kwamba anaamini kazi yake itakuwa ni hit song kwenye albamu hiyo, au sio?
Yeah.
Wengi pia wanazungumza, unaamini ya kwamba ngoma ya Apolite Thomas na Shobi Yopa itaweza kubatwa katikati ya ngoma zote ambazo zipo kwenye album, kwa sababu pia kina Mbuzi mle ndani wamehusika, wakina Malkia Zuu pia wamehusika mle ndani, mzee wangu.
Amna, unajua kila mtu anaamini kila anachokifanya.
Okay.
Of course nikizungumza hivi namaanisha.
Ndio.
Na unajua napokuwa nafanya kazi mimi waga sifanyi kazi za ki ajabu ajabu, nafanya kabisa.
Bahatisha. Okay.
Na tumeshirikiana na ndugu yangu, of course ni kazi kubwa.
Au sio?
Waamini hivyo.
Au sio?
Yeah.
Naamini pia Apolite hawezi kuniangusha sababu ni moja kati ya wasanii ambao hata before alifanya vizuri na mpaka sasa hivi pia anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tutarajia kazi nzuri kutoka kwa Shobi Yopa akimshirikisha kaka mkubwa Apolite Thomas, na tutakwenda kusikiliza kazi hiyo tarehe 15 mwezi huu ambapo tutakutana mazingira ya Devil Bar. Au sio bana? Tutakwenda kukiwasha sikio kikubwa wasili, na usipofika tutakufuatilia kwa nini siku ya tukio kubwa kama hilo wewe umekaa nyumbani wakati wajanja wote tunakutana Black Devil. Au sio bana? Naamini pia huu ni ule muda mzuri wa kutembelea masaa wengine kuweza kuwapa kadi yao, lakini pia naamini kikubwa siku ya tarehe 15 tutakiwasha vya kutosha. Au sio bana? Mimi naitwa Ismakani, hii hapa Alexander TV Online, niko na Benety Media na tulikuwa kwa Polite Thomas, au sio? Yeah, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online pamoja na Benety Media, hapa tumekutana na Savior Doro, au sio bana? Kwanza ukiwaangalia tu unapata picha ya kumbukumbu kipindi kile wapo Team Striker, au sio bana?
Yeah.
Walikiwasha sana na walifanya kazi nzuri sana. Niko na Savior Doro, lakini pia niko na Shobi Yopa, au sio bana? Niaje mzee?
Kama kawa.
Kama kawa.
Yeye jambo.
Mambo yanasemaje?
Hapo namshukuru Mungu.
Au sio?
Yeah.
Kwanza pia hongera sana.
Asante.
Sasa endeleaje mzee wako?
Nipo.
Kwanza sikucheka tu, au na watoto.
Nyama Savior.
Mimi watoto. Mimi ndo baba mwenye familia. Mimi bro. Mimi kesho kutwa nakuita kubokonda.
Kweli, sure.
Au sio?
Yeah.
Okay. Naona pia mkononi mwako uko na kadi ya Savior Doro, au sio bana? Le frappe.
Frappe.
Frappe baba.
Savior Doro.
Au sio? Unajua ambacho unaweza kutuambia kwanza.
Ya, mimi kwanza nitasema shukrani sana za dhati kwa Savior Doro kwa maana mpaka tufanye kazi ni moyo wake, alijisikia kufanya na brother, akajisikia kwamba eti ni mtu ambaye tulianza naye kitambo. Kwa hiyo kumpatia shavu ni lazima. Ya, mimi nitatoa kwanza shukrani za dhati kwa Savior Doro. Ya, ni kitu cha kwanza.
Okay.
Alafu nina welcome na kadi yake ya welcome kwa ajili ya Nyarugusu Talent. Hii hapa iko kwa ajili ya Frappe Savior Doro.
Le frappe.
Savior Doro.
Au sio? Nakubali sana. Tumpe kadi yake kwanza sana.
Yeah. Savior Doro.
Yeah. Kwanza unajisikiaje baada ya kupewa mwaliko huu, lakini pia tarajia nini siku hiyo kutoka kwa Le Frappe?
Ya, mi labda niseme nimeshukuru sana kwa sababu mpaka nije nipewe mwaliko ni heshima.
Ndio.
Mpaka mtu anajitolea anakupa nani mwaliko ni heshima.
Okay.
Na kwenye party tukutane pale, mambo ni mazuri.
Au sio?
Yeah.
Tutarajie makubwa.
Makubwa zaidi.
Kama hivi tulivyoona, tutarajie kusikia laza kama ile ambayo tuliwahi kusikia before kutoka Team Striker au
Laza nyumbani.
Yaani wewe hujamalizia, nafikiri wote wanajua hujamalizia, lakini lazima ujue ni ile ile.
Laza vile ile kama kawa.
laza nyumbani.
Yeah.
Lazima nyumbani au sio?
Nakubali sana wazo wangu. Okay. Naamini mimi sio kwa mambo mengi kwa sababu pia muda umetupa mkono, lakini pia Le Frappe Savior Doro ni mmoja kati ya artists ambao pia wamehusika vyema kuweza kukamilisha album ya kwake Shobi Yopa ambayo inakwenda kwa jina la Nyaru Talent, au sio bana? Siku hiyo sio ya kukosa, ukikosa kuwepo basi tutakufuatilia utupe maelekezo kwa nini au kufika siku ya tukio kubwa kama hili la wasanii wote. Tutakuwa sehemu moja tukisikiliza muziki mzuri kutoka kwa wasanii mbalimbali, au sio bana? Hii hapa ni Alexander TV Online, nilikuwa na Benety Media. Kama ni first time kutembelea kwa subscribe, like, comment, comment zaidi. Nyuma ya kamera niko na director picha, lakini pia Benety Media nipo na director niko na director Zega, au sio bana? Kama ni mara kwanza kutembelea hapo, subscribe, like, comment, comment zaidi. Sina mengi ya ziada, bye bye.